Naam, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, ikiwa ni siku nyingine tena kama ilivyo ada, karibu kwenye Jamhuri ya Upashanaji Habari ili uweze kufahamu ni kipi ambacho kimetokea kwenye michezo nchini Tanzania. Na leo ninayo taarifa kutoka ndani ya Young Africans ambao kwa hivi sasa wapo wakiendelea na maandalizi kwa ajili ya mechi ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya CR Belouizdad ambayo inatarajiwa kupigwa mwezi huu hapa Novemba 2023. Sasa ni kwamba kuelekea mtanange huo, afisa habari wa Young Africans amewatoa wasiwasi mashabiki wa Yanga. Ali Kamwe namzungumzia hapa, amewatoa wasiwasi mashabiki wa Yanga kwa kusema kwamba mpaka hivi sasa kikosi kipo kambini kwa ajili ya maandalizi, na amesema pia ameondoa wasiwasi kwamba wapo watu wengi wanajiuliza inakuwaje mechi inapigwa kati ya tarehe 24 na 25 mwezi huu. Kati ya hizo tarehe mbili mechi inaweza ikachezwa. Lakini wapo wachezaji ambao wameshaitwa kwenye timu zao za taifa, mfano Taifa Stars na timu za mataifa mengine. Unaona amewatoa wasiwasi na kusema kwamba wanatambua kwamba ratiba inabana kiasi, lakini wanategemea kuondoka nchini tarehe 22 kuwafuata CR Belouizdad, na wale wachezaji ambao watakuwa kwenye timu zao za taifa wanategemea wenyewe watajiunga na kikosi wakiwa tayari wameshaondoka, kwa watakifuata kikosi kilipo, na wanaamini kufikia siku ya mchezo basi watafanya nini, wachezaji watakuwa tayari wameshafika kambini, na kwa sababu unakuta wametoka kucheza mechi, kwa hiyo bado anaamini game fitness watakuwa nayo na itakuwa rahisi kwa kocha Miguel Gamondi kuweza kuiunganisha timu upya na kuandaa game plan kwa ajili ya kuwavaa CR Belouizdad. Kwa hiyo waondoe wasiwasi mashabiki wa Yanga, kila kitu kitakuwa sawa. Na mimi binafsi naweza nikasema kwamba Yanga wanakwenda kuwavaa CR Belouizdad kwa ni mechi ya kwanza ambayo kwa vyovyote vile kitu ambacho kitakuwa ni kizuri kwao ni kuchukua pointi moja ama pointi tatu zote kwenye mechi ya kwanza ili kuanza kuchora ramani vizuri ya michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Young Africans wanacho kikosi kizuri ambacho bado kinaweza kufanya chochote katika taifa la Afrika. Kikubwa tu ni kuingia na game plan nzuri, kwa sababu CR Belouizdad sio timu nyepesi hata kidogo. Wana experience kubwa kwenye michuano ya kimataifa na wameingia kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika kama mabingwa. Kwa hiyo naona kwamba huku wanakutana mabingwa tu. Kitu cha msingi zaidi ni kusubiri dakika 90 tuone itakuwaje.